Habari zenu wa Kenya. Huyu mama nilimpata jana, ametupwa na bosi wake. Kwa hivyo analia, anataka arudi nyumbani na hatuna vile tunaweza mrudisha nyumbani. Juu nimejaribu kuuliza, anasema nikimrudisha kwa nini atarudi, watamrudisha kwa bosi wake. Na yeye mwenyewe anasema anataka kurudi nyumbani. Hajui Kiswahili wala Kiarabu wala Kizungu. Unaweza waambia kwa hiyo lugha yako, ni Mgiriama. Unaweza ongea hiyo lugha yako uambie vile kulienda. Ongea kwa hiyo lugha yako.
Mimi nakudza mwezi wa 12 ku Saudia kazini, na vivi nikala ninakosana kosana naye mama, kwenda kukosana kosana, nikala navumirira, kosana kosana naye navumirira. Hata dzuzi akifukikorofishana yo muzhenye wa nyumbani, hata ikala simanya nihendedze, mino be nikiuka nikienda ko dzulu nikienda lala. Kunacha akala adzalagiza mwanawe akidzanilola ko dzulu, anadzanilola ko dzulu akihala viya zhangu akivitsuha-tsuha konze zhosi. Nikala minariho kala adzatsuha-tsuha yo viya ko konze, nikimanya tu haha k'ahandakalika baha nihendedze, nitsoletsole viya zhangu mimi nimbole, manake siwere simanya kala were kere mandafikiria kunihendadze kaheri. Haya be mimi nikitsola-tsola viya zhangu nikimbola. Adzafika ho geti ye mwana wa kilume naye ahaho ala kutsuha ni simanya takataka simanya noni. Adzafika haho akinihala kumabagi akigarusha ko barabarani mwenye nami akinivuruta akinimboza konze. Haya be nikala vyo kala mzigo wangu kizihika kala simanya nendehi, simanya nendehi kala dzadzanganyikiwa. Haya nikienda ramafa kombe nikitsolwa ni kijana akinamba usijali, ngoja nikuhirike kwa mama uende kwa kale kale haho kala undapata usaidizi. Namba mimi za usaidizi wangu nahenza ni nende nyumbani, manake vivi zadzanganyikiwa takala ni kazini tsenzi kaheri nahenza nende nyumbani. Haya ndo nikipata nikana na yu mama hata vivi nirere kwakwe na vivi nikere na mala usaidizi, manake yeye naye kamanya ndanisaidia kidzedzi. Majeti makipigwa simu kama gwira be mimi nihendedze enzo usaidizi ya Kenya.
Sasa nimejaribu kutafuta vile naweza msaidia, maana wanasema ukimrudisha saizi, ukimshikisha atarudishwa kwa bosi wake. So mi nimejaribu, huyo mama amelia usiku mzima anataka kwenda nyumbani. So nimejaribu, nimechukua hii video iwafikie, ndio nampeleka huko kwa polisi ili waweze kumsaidia. Wakimpeleka kule nyumbani, mjue huyu mama ako Saudi Arabia, Jeddah, na chochote kitachomfanyikia mjue ya kuwa hayuko kwa mikono yangu tena, nishamtoa nampeleka polisi ili waweze kumsaidia kumpeleka. Kama watampeleka Kenya, kama watamrudisha kwa bosi wake, mi sijui chenye kitatokea, kwa sababu mimi nilifanywa kuletewa jana, walimrokota jana kwa barabara, na mahali walimrokota akamleta hapa kwangu ni mahali pa 1 hour. Kutoka pale mpaka hapa ilikuwa Rabek, alikuwa mahali panaitwa Rabek, ndio wakamleta mpaka hapa nimsaidie. Mi nilikuwa nafikiria namsaidia kumpeleka kazi. Alipofika nikamwambia sasa utaenda kazi, akasema yeye hataki kwenda kazi. Hebu waambie.
Nilihofika haha ye mama kinuza kala pengine nikere kuhenza kuendelea na kazi. Nikimwamba mimi hata gogo nirigo nagaona kuko kwa ye mama, mimi tatsenzi kazi kaheri na henza ni ujwe Kenya. Basi natsenzi mambo mangi talikifika kwa polisi kala niko kusaidikwa nisaidike niende Kenya basi.
Sasa ni hivyo, yeye alikataa, hataki kazi, anataka kurudi Kenya. Na mkimuona hivi ni mama wa makamu, ni mtu mkubwa, ni mtu mzee, ni kama mama yangu. Sasa nimeamua afadhali ni hand over polisi waweze kumsaidia. Nitawaambia kama atafika, nampatia namba yangu, kama atafika salama atanitafuta na nitawaambia vile kumeenda. Lakini sasa mimi saa hii nampeleka polisi.
Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Felcia and this is PMN TV, guys, your online number one TV. Guys, in case you are watching me for the first time, kindly just take only 5 seconds, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell. Don't forget to like, share and even comment. So guys, I'm back again with another video, na hii video ni kuhusu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen. So guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen anaitwa Janet Mwende. She is 20 years, 28 years old. Guys, huyu msichana ameshinda akitembea kwa mitandao, akitembezwa kwa mitandao, more especially Citizen and KTN TV. Huwa anaekwanga news huku. Alikuwa amepotea, so alikuwa anatafutwa. So kwa wale watu wenye huwa wana watching news wanaweza kuwa wamemuona. So huyu msichana alipotea on date 25 last month. It was on a Friday. Ndio huyu msichana alipotea. Huyu msichana ako na salon yake iko Mlolongo, inaitwa Sly Beauty Salon and Cosmetics. Hiyo ni salon yake yenye ana own. Pia ako na biashara ya mashamba yenye anafanya. So I don't know whether she is a broker ama, but ako involved na nini? Alikuwanga involved na story ya kuuza mashamba na kununua. So story ya huyu msichana ilikuwa hivi. Hiyo salon yake yenye nimewaambia iko Mlolongo inaitwa Sly Beauty Salon and Cosmetics. Ameajiri watu huko. Ameajiri watu wenye wanafanya kazi huko. So on that day, that was on Friday 25th last month, that is August, alienda kwa kazi yake hapa sasa kwa salon yake. So hapo kwa salon yake alifika huko akaassign watu wake kazi, alafu mtu akampigia simu akamwambia yeye ni client, anataka aende amsuke na kwake. Aende kwa huyo nyumbani kwake kwa huyo client aende kumsuka huko. So huyu alitoka akiongea na simu. Alitoka kwa saloni yake akaacha hao wafanyikazi wake, akatoka akiongea na simu na huyo client. Huyo so hata tuweke tu kwa brackets ni client. Of which Africa ni client, ni client alikuwa ama. So huyo msichana alitoka hapo akaenda. Kutoka hiyo time ni 2 weeks saa hii alikuja kupatikana leo. So huyu msichana kupotea usiku hakurejea, immediately vile alipotea na simu ikazima. Vile alitoka hapo akaenda, simu ikazima hivyo. Na hivyo ndio alipotea mpaka wa leo. So alijaribu kumtrace, alijaribu kumtafuta, akakosekana, hakupatikana. So today ndo mwili wake umepatikana mahali penye panaitwa Makongo Forest in Makueni County. Mwili wake umepatikana huko, ameuliwa, amekatwakatwa, mwili yake ukawekwa kwa chuara. Na inasemekana kwamba hii ilikuwa, waliita aje, ilikuwa ni triangle, ni triangle ya love juu ilikuwa ni ya watu watatu. Ilikuwa ni ya watu watatu. So huyu msichana ni kama alikuwa na date mbaba mwenye alikuwa na familia yake. So it's like mtu mwenye alimuua ni bibi ya huyo bwana, something like that. So leo okay, immediately vile alitafutwa akakosekana, huyo mbaba alikuja akashikwa pamoja na bibi yake alishikwa akitaka kuhama ama akitaka kutoroka. So walishikwa wakafungwa, wamefungwa saa hii. So vile huyu mwili wa huyu msichana umepatikana leo, sijui saa vile kutaenda. But wasichana, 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 ladies, ladies, ladies. Ladies, ukiona mtu acheni, I think wengi wenu huwa mnajuanga ni wanaume wa watu. Wengine huwa wanaingianga tu huko kuingia tu, yani kujifurahisha. Unaingia tu ukijua kwamba huyu ni bwana ya mtu, niko na yeye. Ladies, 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 tulizeni hizo manyege zenu, acheni kudate mabwana za watu. Saa hii mapenzi imekuwa hata mwenye aliimba kwamba mapenzi ni scam, sioni kama alikosea. Ni kweli mapenzi ni scam siku hizi. But mtu mwenye uliua huyu msichana, just imagine huyu msichana alikuwa na mtoto mwenye alikuwa anaenda shule. So wakati alipotea, hao wasichana wake wenye walikuwa wanamfanyia kazi kwa saloni yake walikuwa wanafikiria maybe vile hakurudi ni kama alienda ushago kwenda kuchukua watu hii, sababu walikuwa warudi shule. On that Friday ni kama wao walichukulia hivyo. Alafu hiyo siku tena kulikuwa na blackout. So wao walifikiria tena vile simu ilienda off, wakafikiria ni maybe ni stima ilipotea na simu ikazima.
So ni kama wakati alifika hapo mahali penye alifika ni kama walikuwa wanamuwinda, akafika huko na simu wakamzimia wakamumaliza hivyo. So na hivyo ndio story yake iliisha. But sijui siku hizi mbona maisha ya mtu imekuwa kama maisha ya kuku. Sijui mbona siku hizi, mi sijui, sielewi kabisa, sielewi. Sielewi Wakenya mmepeleka wapi humanity, sijui mahali penye mmepeleka utu. Yaani mnachinja mtu, mnaua mtu bila huruma. Guys, hata kama ni bibi yako alikuwa amekuchukua, hata kama I mean ni bwana yako alikuwa amekuchukulia, si ungefuata procedure poa, maybe kama ni kushikwa ashikwe ahukumiwe, kama ni kifunga afungwe, kuliko kuua mama ya mtu hivi. Remember ameacha sijui ni mtoto mmoja ama ni watoto wangapi, lakini ako na mtoto kama si watoto ako na mtoto. Kenyans, why are you doing this? Wakenya mbona mnafanya hivi lakini? Kuna kukosea pia na kuna kukosewa. Kucheat in marriage haikuwa kesi ya kwanza, lakini kuua mtu hiyo si solution. Si ungeenda hata polisi umshtaki useme amekunyang'anya bwana. Si ungetafuta njia ingine poa ya kuapproach mtu umwambie fulani na fulani umenikosea, ama kama hutaweza kumapproach utafute watu wamuongeleshe kuliko kufanya hivi. Niambie mtu alipotea 2 weeks ago, watu wameshinda wakizunguka kuzunguka kutafuta, watu wameshinda wakitembea kwa manini, kwa hizi ma television stations wakiweka matangazo, kumbe mtu aliuliwa kitambo, ametupwa kwa msitu. Guys, damu ya binadamu si damu ya kuku, si damu ya ng'ombe. Itakuhaunt na kisasi chako chote. Why should you kill somebody? Why should you kill somebody's wife, somebody's daughter, somebody's mother? Mbona uue? Mbona uue mtu? Wanaume hawajai ridhika, wanaume wengi wao wengi hawajawahi ridhika. Utapata mtu mwanaume ameoa hadi mabibi watatu, lakini atakudanganya. But wengine huwa wanaingia huko no, wakiwa wanajua kwamba huyu ni bwana ya mtu na date, lakini na hawashtuki. Whoever did this alifanya, ulikosea sana mwenye ulifanya hiki kitendo. Ungetafuta njia poa ya kusolve hizo issues kuliko kuchukua maisha ya mtu. Guys, it's so bad. It's so bad. Nasikia vibaya sana. Guys, subscribe to my channel. Nasikia ni kama sina nguvu. Naenda kufikiria mahali penye hii Kenya imefikia. There is a lady mwenye leo alikuwa ananipea story, aliniambia jana alikuwa anatoka job. Akitoka job akapatana na mtu wa nduthi akamwambia ampeleke, alikuwa ampeleke wapi? Kuna mahali alikuwa ampeleke. So huyu mtu akampitisha route tofauti, kumuuliza akamwambia we tulia, acha tupite hii route ni karibu. So na yeye akakubali, lakini damu ilimkataa. Alimfikisha mahali akasimamisha pikipiki, yule msichana akaruka. So alikuwa akijaribu kukuja kuja hivi kuja mbele na msichana alikuwa akielekea kwenda nyuma, so akapiga nduru. Na alimfikisha mahali penye kulikuwa na gate moja peke yake na nyumba moja peke yake. Na hapo mahali hakukuwa na hapo ndio barabara ilikuwa imeishia. So msichana alikuwa anashangaa, nilikuwa nirepiwe, nilikuwa niuliwe. Watu wako na madepression hapa nje. Mtu hata anaweza kuua bila kutarajia, mtu anaweza kufanyia kitu bila kutarajia. Guys, kuweni careful. Kuweni careful na watu wenye mna date. Kuweni careful sana watu wenye mna date. Otherwise, mimi nawapenda. Kama unanitazama for the first time, subscribe to my channel, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification button. Otherwise, guys, I love you so much. Bye. Until next time.
Tukutane kwa next video. Bye.